Kawaida tunaendelea na harakati zetu mtaani. Kikubwa tunawaangalia mashabiki na wadau wa timu zetu kubwa mbili, Simba na Yanga. Na leo niko na Mbongo Mbongo, yeye ni shabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia niko na mwana hapa atajitambulisha na then tujue ni nini ambacho wametuitia hapa. Bwana, jina lako?
Kwa jina anaitwa Steven Peter, ni shabiki wa Yanga kindakindaki katika tawi la stendi kubwa ya Arusha. Bwana, kubwa zaidi nililokuja leo hii kuliongelea ni kuhusu ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa 100% bado naiona Yanga ni bingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa nini nakwambia ni bingwa kwa 100%? Cha kwanza nimeona kikosi changu, cha pili nimeona wachezaji wangu, nimeona morali ya wachezaji, nimeona morali ya kocha. Bado Yanga ni bora. Hakuna mahali ambapo naona kuna upungufu. Na Yanga hii ya sasa hivi ni zaidi ya Yanga iliyopita.
Yanga sasa hivi ni zaidi ya ile iliyopita.
Ni zaidi ya iliyopita kwa sababu nakwambia Yanga hii kaka ni zaidi ya iliyopita.
Ya kina Mayele ile.
Na Yanga hii ya sasa hivi hatuongelei Tanzania, maana Tanzania sisi ni mabingwa, hakuna anayekataa hilo.
Hauzuiliki.
Hakuna anayeweza kuzuia.
Hautishiki na moto wa mnyama jana akampa mtu tatu.
Nasema hivi kaka, mimi naongea, hakuna mtu anaweza kumzuia Yanga kwa Tanzania hii. Lengo letu kubwa la usajili huu ni klabu bingwa. Na sio kwamba tufike nusu fainali, bali tumesajili ili tuende tubebe kombe kwa msimu huu.
Kwa hiyo nyewe mwaka huu mnabeba kombe.
Kwa 100% hakuna timu mimi klabu bingwa inaweza mimi kunizuia kubeba ubingwa klabu bingwa. Kwa Tanzania nimeshamaliza, mimi ni bingwa. Hakuna anayekataa, hata umuulize yoyote, shabiki wa Simba au yoyote, Yanga ni bingwa kwa Tanzania. Kwa mbele, msimu huu sio kucheza nusu fainali. Msimu huu ni fainali, na sio tu kufika fainali, lengo letu kubeba kabisa.
Mbele hali.
Nakwambiaje, kikosi hichi cha sasa hivi, Ali Ali aje anakufa, aje Memolodi anakufa, Elmerek aje yoyote yule, kwa Yanga hii hakuna anaweza kuizuia.
Haya, ikatokea sasa Yanga hajawa bingwa. Wewe kama shabiki kindakindaki utafanya nini?
Mimi natoa ahadi, Yanga asipokuwa bingwa, ndugu yangu huyu wa Simba unayemuona hapa, kaka, mimi nitaenda fungua dume la ng'ombe nitakuletea. Naahidi dume la ng'ombe nyumbani kwangu nitaenda kulifungua nitamletea.
Dume la ng'ombe. Mbongo Mbongo atapata dume la ng'ombe kutoka kwa shabiki wa Yanga. Endapo Yanga asipochukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ng'ombe mzima. Hivi ng'ombe mzima kwa thamani yake ni kama milioni
Milioni 3. Sasa namletea lile kubwa lile la milioni 3 na kuendelea.
Milioni 3. Mbongo anapewa milioni 3.
Nimemwahidi
Kwanza napenda nimpongeze mtani wangu wa Young Africans. Bwana huyu, sisi tupo stendi kuu ya mabasi ya Arusha, na mimi kama ulivyonitambulisha ni Mbongo Mbongo, ni shabiki na mwanachama wa Simba. Na huyu ndugu yangu ukizungumzia wana Yanga lialia stendi kuu ya mabasi ya Arusha, basi huyu nampa namba 1 kwa ushabiki, namba 1 kwa Young Africans. Ameniahidi. Ameniahidi nini?
Dume la ng'ombe wa milioni 3.
dume la ng'ombe
Dume la ng'ombe la milioni ngapi?
Mtaji huo.
milioni 3. Na rekebishe kauli yake, sio Yanga lialia, sema Yanga furaha furaha.
Ndio.
Yanga hamna kulia kule.
Ulini tumelia kaka, msimu wangapi tunacheka tu
Kwa hiyo kila siku ni sherehe.
kaka. Yanga nakwambiaje, kama una stress za mke wako nyumbani, ukiwa Yanga stress imeisha. Ukiwa unadaiwa deni ukaiona Yanga inacheza, stress deni laisha.
Mbongo wewe uogopi? Na timu yenu bado mnajitafuta.
Ahadi wanasema ayatul munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu, mmojawapo akiahidi atimizi. Ameniahidi kama endapo Young Africans mtani wangu hatochukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, atanipatia ng'ombe dume. Muulize yupo serious kweli?
Yupo serious.
Kaka, sio namwambia niko serious. Nilimwahidi mechi ya nusu fainali ya IF Arusha. Nikifungwa na IF natembea uchi. Mwisho wa siku alinikimbia, namfuata kumuuliza vipi, alinikimbia. Huyu hapa alinikimbia. Mechi ya Simba tunacheza juzi, nikamfuata nikamwambia, wewe unatoa ahadi gani? Alikataa. Sasa mimi ahadi ipi nimemwambia sijaitimiza?
Sasa ni wakati wa Mbongo naye atoe ahadi, utamfanyia nini mtani endapo mkiukosa ubingwa?
Mimi binafsi hamna mtu asiyojua mimi ni haramu kuvaa jezi ya Young Africans.
Kwanza bwana nikae huku asi.
Mimi ni haramu kuvaa jezi ya Young Africans.
Mimi sikai kwako, hujavaa hata jezi hata moja.
Yeye ameniahidi atanipa dume la ng'ombe kama endapo Yanga haitochukua kombe, na mimi kutokana ni haramu kuvaa jezi ya Young Africans, Endapo timu yangu ya Simba Sports Club kama haitochukua kombe msimu huu 2024 2025, nitawaita waandishi wa habari wote wa mkoa wa Arusha, channel online zote, nitavaa jezi ya Young Africans, atanivalisha huyu mtani wangu na nitaruhusiwa kupigiwa picha isambae karibia Tanzania nzima.
Jezi utanunua au unategemea watu wa Yanga wakupe?
Huyu ndugu yangu atanipatia
Ya Yanga, lakini Simba tunanunua si wenyewe.
Atanipatia jezi ya Young Africans. Na yeye anajua mimi ni haramu kuvaa jezi ya Yanga. Kwa hiyo ataninunulia jezi ya Yanga, nitakubali kuivaa kwa sababu mbongo mimi katika vitu haramu kwangu kunivalisha jezi ya Yanga, na ukitaka ugomvi na mimi kunivalisha jezi ya Yanga. Kutokana mimi niahidi ng'ombe dume kama endapo tuchukua kombe, na mimi namuahidi ile haramu yangu basi nitakubali kuivaa kama endapo Simba Sports Club haitochukua kombe msimu huu. Lakini nimwambie na nimtahadharishe, Simba Sports Club SGR wa Tanzania, huyu ndo bingwa wa msimu 2024 2025 katika ligi kuu yetu.
Bwana, hii ni Mvumo TV. Nafasi yako mtazamaji ni kubwa kuendelea kusubscribe. Unaweza ukalike, ukashare na kucomment kwa kile ambacho mashabiki na wadau wa Simba na Yanga hapa Arusha wamekisema. Bwana hapa ametoa dume la ng'ombe, lakini huyu amesema ile alamu yake ataihalalisha. Mimi ni Jason Nasari na hii ni Mvumo TV Online.